Na tumai uko sawa kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe nikufahamishe tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo katika weekend hii. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys imetawazwa kuwa mabingwa wapya wa Afrika mashindano ya kanda tano baada ya kushinda Angola kwenye fainali ya aina yake iliyopigwa leo jioni huko Gaborone, Botswana. Angola walianza kwa kufumania nyavu za Serengeti Boys dakika ya 5 kabla ya kwenda mapumziko, lakini iliwachukua Serengeti Boys dakika 16 tu za mwanzo kipindi cha pili kusawazisha goli hilo kupitia kwa Kelvin Pius. Mikwaju ya penati ikaitoa kimasomaso Tanzania, wakishinda penati zote 6 kati ya 5 za wapinzani wao Angola. Tangu kupoteza mchezo wao wa ufunguzi hatua ya makundi dhidi ya Angola, Serengeti Boys imekuwa na mwenendo wa ushindi kwenye mechi zingine zote zilizofuata kabla ya hii leo vijana hawa wa Oscar Mirambo kuachia gumzo mbele ya wawakilishi wa kanda nyingine za soka barani Afrika ikiwemo COSAFA. Nidhamu, ufundi na juhudi ni miongoni mwa mambo yanayoongezea sifa na thamani ya Serengeti Boys kwenye ushiriki wake wa mashindano hayo. Kipindi kifupi cha usajili kimemalizika rasmi jana saa 5 na dakika 59 kwa timu mbalimbali za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuwasilisha majina ya wachezaji waliowaongeza kikosini pamoja na wale walioondoka. Hitimisho la zoezi hilo limeangukia weekend kwa maana ya siku ya mapumziko. Hivyo bila shaka kuanzia kesho Shirikisho la Soka Tanzania Bara TFF litatoa taarifa rasmi ikiwemo kuidhinisha ama la kwa usajili wa wachezaji hao. Lakini kuna baadhi ya timu kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zimeweka hadharani biashara yao ya usajili kwenye kipindi hiki kifupi. Miongoni mwa timu hizo ni Azam FC ambayo imethibitisha kurejea kwa kiungo wake Stephen Kinge Mpondo. Yanga wao wamewaongeza wachezaji wawili tu, Haruna Moshi Boban pamoja na golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania ya soka la ufukweni Ibrahim Hamid. Waliondoka kikosini hapo ni Said Musa, Pato Ngonyani, Yusuf Mhilu pamoja na Emmanuel Martin. Singida United wao wamevunja rekodi, wamesajili wachezaji 10, katika hao 7 ni wa kimataifa huku wakiachana na wachezaji wengine 7. Meneja wa golikipa wa Yanga Beno Kakolanya Seleman Harub amesema mchezaji wake ataendelea kusalia klabuni hapo mpaka pale uongozi wa Yanga utakapotoa uamuzi rasmi wa kuachana naye endapo tu haitoridhika na kiwango chake cha ndani ya uwanja. Harub ambaye pia ni katibu wa chama cha soka mkoa wa Mbeya na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba amesema huenda ni kweli nafasi ya uongozi aliyonayo kwa watani wa jadi wa Yanga ikawa imechangia kwa kiasi kikubwa mgogoro uliopo baina ya kocha wa Yanga Mwinyi Zahera na mchezaji wake Beno Kakolanya. Kauli ya meneja huyo imekuja kufuatia kauli ya kocha Zahera kumwengua Kakolanya katika mipango ya kikosi chake baada ya golikipa huyo kuandika barua kuishinikiza Yanga imwache huru kutokana na malimbikizo ya madai ya fedha zake.
Beno amekuwa na matatizo ya muda mrefu ya kifamilia. Hayo ndio amempelekea kumletea shida, na kwa kiasi kikubwa amekweli ameathirika kwa sababu hayo matatizo kwa kweli alikuwa anamfanya hata kushindwa kufanya kazi yake vizuri, na mimi nimekuwa mmojawapo hata wa kusaidia hilo tatizo. Lakini sasa tusipende kuyazungumza sana, kurudi nyuma, kwa kuwa imefikia hatua fulani, basi mimi nasema nawaachia wa Yanga, wao ndio watakayekuwa na jambo labda la kusema juu ya Beno. Kumwacha Beno itakuwa sio sahihi. Nafikiri tunatakiwa kufanya namna ya kumsaidia. Na mimi kama meneja wake, kwa sababu Beno nimetoka naye mbali tangu kijana mdogo kabisa, tofauti na watu wanavyofikiri. Mimi nafikiri nina jambo nalifikiria, lakini kwa sasa ni mapema kulizungumza. Ningependa kwanza kuona Beno pia anatulia kiakili, lakini pia wanayanga wanaona namna ambavyo anavyoathirika. Kwa hiyo ningeomba tu labda viongozi tutumie busara kuona namna gani tunamsaidia kijana, lakini kuzungumza kuendelea kuliyazungumzia haya mambo na lugha mbalimbali si sahihi. Of course mambo ya kucheza yanategemea na mwalimu na mipango yake, lakini Beno ni mchezaji mzuri, ana kiwango kizuri. Beno anahitajika sehemu mbalimbali. Ni pale tu atakaposema Yanga kwamba sisi hatumuhitaji, wapo wengine watamuhitaji. Kwa hiyo hilo sina wasiwasi, ingawa kwa sasa hivi anaweza kaathirika kidogo, lakini ni swala la muda tu. Lakini Beno ni mchezaji Na ana uwezo wa kufanya vizuri na ni mchezaji wa timu ya taifa, hata kama katika sakata hili inaweza likamfanya likamwengua katika timu ya taifa, lakini najua ni swala la muda. Ni swala la muda, Beno atakaa sawa na akipata nafasi hata Yanga ataonyesha uwezo wake kama ambavyo amekuwa akifanya hivyo.
Kwa maana kocha asipomtumia, nini plani yako sasa, kwa maana kwamba ampange?
Sasa hilo mimi siwezi kulizungumzia sana kwa wakati huu. Labda hapo itakapotokea tutaona, kwa sababu mchezaji kama ana uwezo mkubwa nafikiri hakuna kocha ambaye atatamani akae nje. Atamuonyesha tu, atamshawishi mwalimu, hatampanga mechi moja au mbili, lakini ya tatu atampanga. Akimpanga ataona mambo yake. Mimi siamini kocha kama ataacha kumpanga mchezaji. Labda itokee mechi inapocheza Simba labda. Lakini umwache kumpanga eti kwa mazingira kwamba huyu mchezaji meneja wake ni Simba. Nafikiri itakuwa sio sahihi. Lakini najua inawezekana kocha naye kama anavyosema mwenyewe kapewa maneno au hivi vile, lakini kocha ni mtaalamu. Kocha ni mtaalamu na anaangalia performance ya mchezaji. Lakini pia mpira uchezwi uchochoroni, mpira unachezwa hadharani, watu wanaona, wanaangalia, wanajua uwezo wa mchezaji, wanajua namna ambavyo anaweza kuisaidia timu, na ndio maana wanamhitaji Yanga. Kama itafikia hatua wanaona kwamba hana mchango katika Yanga, basi ndio maana nasema mazungumzo hayo watazungumza Yanga.
Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Bara Yanga wameendelea kuwa na msimu mzuri mpaka sasa baada ya kuwa na mwendelezo wa kupata alama tatu katika mechi sita mtawalio waliocheza nyumbani na ugenini. Miongoni mwa mechi kali na za kiushindani msimu huu wa ligi basi ni hii ya leo kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga kupitia kwa Heritier Makambo wamepata ushindi kunako dakika 5 za nyongeza kuhitimisha mchezo baina yao na Ruvu Shooting. Hakika mafande hao kutoka Mabatini mkoani Pwani wameonyesha kandanda safi na lenye kuvutia wakikazia Yanga kwa nyakati kadhaa, lakini dakika 90 za mchezo zikaamua pointi tatu zielekee Jangwani. Makambo sasa anafikisha magoli 9 sawa na Said Lunga alifungia Ruvu Shooting goli moja kati ya mawili kwenye mchezo wa leo, wakimfikia kinara Eliud Ambokile wa Mbeya City. Matokeo mengine ya TPL, mechi zilizochezwa hii leo, Ndanda Sports Club imeng'ara na Ngwanda sijaona baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya African Lyon, wakati katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, wenyeji Alliance FC imezidi kuzamisha jahazi la Biashara United kufuatia kuitandika magoli 2-0. Kipigo hicho cha Biashara United kimewafanya wadau na mashabiki wa soka mkoani Mara wamemuomba mkuu wa mkoa wao Adam Malima kuingilia kati mwenendo wa timu hiyo, wakiwataka viongozi wa timu hiyo kujiuzulu kwa kile kilichoelezwa kushindwa kuiongoza timu hiyo. Hatua hiyo inafuatia timu hiyo kutokuwa na matokeo chanya katika ligi kuu na baadhi ya viongozi wakishutumiwa kuingilia majukumu ya kocha mkuu wa timu hiyo.
Timu nzima ambayo inatembea na timu, kwa sababu inaonekana kwamba tumecheza mechi 16 na bado timu yetu ina hali mbaya. Tunaomba wajiuzuru, wachukue hatua kila mmoja, kama kweli mtu anaipenda timu hii na kama ni mzaliwa mkoa Mara na timu hii inamuuma, basi ili kunusuru hii timu tunaomba uongozi ujiuzuru, uunde uongozi wa muda, kwa sababu hii timu sio ya kwanza kufanya hivyo. Ni kwamba hata Ndanda wakati inasuasua, mkuu wa mkoa alivunja benchi la ufundi akaweka timu nzima ambayo inatembea na timu, na sasa Ndanda anaenda vizuri, yuko kwenye hali nzuri.
Nasikitika sana na kusononeka. Tunamuomba mkuu wa mkoa aweze kuingilia kwenye hili swala, atusaidie sisi mashabiki tunaumia sana. Tunatoa hela zetu, tunaenda Shinyanga, tunarudi usiku bila kuacha tumizi lolote nyumbani, lakini sasa tunakuwa tunasikitika sana.
Ikiwa timu imeonekana kutoenda vizuri na kusuasua, tulikuwa tunaomba hata mamlaka zile za serikali mkoa, ikiwemo RC, mkuu wa mkoa na jopo lake la kamati ya ulinzi na usalama waweza kuangalia swala hili ndani ya klabu ili kuinusuru timu yetu isiweze kushuka daraja.
Mabingwa wa Tanzania Bara Simba Sports Club tayari wapo safarini kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuzichanga karata zao za mwisho kuwania kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika baada ya miaka 15. Simba ambao jana walikuwa ugenini Kitwe nchini Zambia walikula kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa wapinzani wao Nkana FC. Lakini wekundu hao wanayo nafasi kubwa ya kufuzu hatua ya makundi endapo watautumia vyema mchezo wa marudiano. Muda mfupi kabla ya kuanza safari, tulipata wasaa wa kuzungumza kwa kirefu na Haji Sunday Manara, mkuu wa idara ya habari Ya mawasiliano na ya klabu ya Simba. Hapa anaichambua nafasi ya Simba baada ya mechi ya jana na nini kifanyike kuelekea mechi ya marudiano.
Nkana Devils wamecheza vizuri jana pengine kuliko sisi, ingawa kuna wakati tuliweza kuamudu. Unaona kabisa ukiwa attack kwa nguvu, ukipress kwa nguvu, wanakuwa wanarudi nyuma, hasa baada ya kupata lile goli la kwanza. Uliona kabla ya kupata goli la pili kuna muda tuliwa press vizuri. Bahati mbaya tu ilitokea goli la pili katika hali ambayo kusema kweli haikutarajiwa. Na hata baada ya goli la pili uliona kuna wakati hasa alivyoingia Kichuya, namna ambavyo tulivyoweza kuwa protect pale katikati. Nadhani kuna haja kwenye mechi ya marudiano, bila kumpangia mwalimu, lakini ni kuona namna ambavyo tunaweza tukalifanya eneo la kati la timu yetu liwe salama zaidi ili kuweza kupossess. Unajua Simba ikiwa na nguvu ya kupossess inatoa nafasi kubwa zaidi ya kupata magoli mengi na ikiwezekana kushinda vizuri nyumbani. Lakini all in all tunawaomba na washabiki wetu ambao kwa kweli wanapaswa waje watusaidie, kwa sababu sio tu kutusupport, kutusaidia. Bila supporters kuja uwanja wa Taifa kwa wingi, sioni chances za timu yetu kufuzu. Lazima tuujaze uwanja. Nkana Devils wametumia home advantage vizuri licha ya uwezo wao, lakini supporters wao, fans wao walihanikiza mwanzo mwisho, na hivyo ndicho ambacho tunatakiwa kwenda kukifanya. Tumelaunch kitu kinaitwa kufa na kupona. Hii ni operation ya wiki moja tu kutoka jana Jumamosi mpaka Jumapili ijayo tutakuwa na operation hiyo. Kila mwana Simba ajue hii ni kufa na kupona. Hajacheza Champions League miaka 15, miaka 15 kama nchi, sio kama Simba, kama nchi. Champions League Africa kwenye group stages hatujawahi kucheza group stage. Mara ya mwisho tumecheza 2003. Lakini watu wasione kwamba eti kufungwa na Nkana 2-1 ni jambo kubwa sana kwa sisi. Ndio maana uliona tu kama tulifurahia hivi, kwa sababu Nkana kwa na kihistoria hajawahi kufungwa hapa kwenye mashindano yoyote ya CAF, kwa maana ya CAF competitions since 1976. Kwa miaka 42 Nkana hajawahi kuluza. Kwa hiyo usione kwamba tumefungwa na timu dhaifu, alafu unafungwa 2-1 wakati Waarabu hapa wanachukua mpaka 3 au 4. Kwa hiyo kusema kweli tumejipanga. Na kihistoria ukiangalia vizuri, Simba na Nkana wamekutana mara mbili kwenye CAF competitions. Mara ya kwanza walitufunga 4-1, tukawa tunatakiwa tushinde 3-0 Dar es Salaam, tukapata 2-0. Mara ya pili walitufunga 4-0 hapa Kitwe. Tukaenda Dar es Salaam tulikuwa tunatakiwa tupate goli 4 au 5 ili tuweze kufuzu, ikashindikana, tukashinda 3-0. Sasa safari tunahitaji goli moja tu. Miaka yote tulikuwa tunahitaji 2, 3 au 4. Safari only one goal, lakini sisi tunataka zaidi ya hapo. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mwisho wa siku ameshapanga sasa hivi nini kitakachotokea next Sunday.
Na wawakilishi wengine wa Tanzania kimataifa Mtibwa Sugar wako safarini kurejea nyumbani hivi sasa wakitokea Kampala, Uganda, katika mchezo wake wa raundi ya kwanza kombe la shirikisho Afrika. Mtibwa wamepoteza kwa magoli 3-0 dhidi ya wenyeji wao KCCA, lakini hatma ya kusonga mbele itaamuliwa na matokeo ya mechi ya mkondo wa pili itakayopigwa Azam Complex Chamazi juma moja lijalo. Na kutokea hapo tunaenda kupata maji ya uhai na mapumziko mafupi, kisha tutarejea viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Tugeukie ligi kuu soka ya England EPL kule Anfield, jogo limewika mbele ya Manchester United baada ya kuwachapa vijana wa Jose Mourinho mabao 3-1. Super sub Xherdan Shaqiri alitumbukia wavuni mara mbili kuchagiza goli la utangulizi la Sadio Mane, wakati kwa Man United wao wamepata goli la kujipoza kupitia kwa Jesse Lingard. Liverpool wanarejea kwenye usukani wa EPL mbele ya Manchester City. Nayo Chelsea ikiwa nyumbani kwa Brighton and Hove Albion imepata ushindi wa magoli 2-1, wakati Arsenal ikichapwa 3-2 na wenyeji wao Southampton. Tuelekee kule katika rali sasa, ambapo ligi ya mbio za magari nchini Tanzania imemalizika leo mkoani Morogoro kwa magari 9 kufanikiwa kumaliza mbio hizo. Captain Michael Malue alikuwa shuhuda wa mbio hizo.
Mashindano ya mbio za magari mzunguko wa 8 na wa mwisho kwa mwaka 2018 ndio umefikia tamati katika mkoa wa Morogoro, maeneo haya ya Star City, katika mashamba hayo ya Tungi, ambapo tukishuhudia gari 16 ambazo zilianza mashindano haya, lakini ni gari 10 tu ndizo zilizofanikiwa kumaliza mashindano haya. Yalikuwa ni mashindano mazuri sana, yalikuwa na ushindani mkali sana, lakini tumeweza kushuhudia Ahmed Well akimaliza katika nafasi ya kwanza, lakini pia kuwa bingwa mpya wa Tanzania kwa mchezo wa mbio za magari kwa mwaka 2018 baada ya kushinda karibu stage 7 kati ya stage 8 na hivyo kutoa nafasi hiyo. Nafasi ya pili ikiwa imechukuliwa na Nadim Daudi almaarufu kama Pochi Nene, na nafasi ya tatu ikiwa imekwenda kwa Ajminda Singh.
Tutazidi kuendelea na natamani Stado turudi tena mwakani, kina Omar warudi, kina Shanto warudi vizuri, tuliokuwepo Stado nadhani turudi, lakini nataka kuambia wote fan wangu kwamba mchezo unaanza mwakani, sio mwaka huu.
Nimefurahi Group S Championship tumeichukua na Mekule wangu hapa nishampa overall na Group S Championship. Kwa alhamdulillah, hiyo organizing committee pia wamefanya kazi nzuri sana.
Kweli kwa mwaka huu mimi sikuwa na malengo ya champion. Nianza kama utani utani, nimeanza na Sonu rally ya Moshi, tukafanya vizuri, tukamaliza watatu. Na mimi nilijua labda nitafanya naye rally moja tu, lakini yeye mwenyewe aliinsist, akanambia, "I say Victor, hivi huoni kwamba tunaweza tukachukua Group S Championship na nini? Kwa nini tusifanye na hizo round nyingine zilizobaki?"
Basi hicho ndicho walichoweza kuzungumza baadhi tu ya madereva ambao tumeweza kupata nafasi, lakini kikubwa competition ambayo ilivyokuwa, alikuwa anatafuta bingwa wa Tanzania kwa mwaka 2018 na tumeweza kumuona Ahmed Well akiwa ndo bingwa wa mwaka 2018. Kutoka hapa katika viwanja hivi vya Star City katika mashamba ya Tungi ambapo ndipo shughuli nzima ilipokuwa ikipigwa. Mimi naitwa Captain Michael Malue wa Azam Sports.
Na sasa tutazame Azam Sports Federation Cup ambapo timu ya Nyamongo kutoka Tarime mkoani Mara imetinga hatua ya tatu ya mashindano hayo baada ya kuifunga Bialanhulu ya Shinyanga. Punde baada ya mchezo kumalizika, mwenzetu Augustine Mgendi akazungumza na makocha wa timu zote mbili.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama kwa sababu mechi imeisha na tumepoteza kwa goli 4. Makosa ambayo tumeyafanya ndio yametugharimu sisi kupoteza mchezo wa leo. Lawama zangu zinaenda kwenye defense line. Defense imefanya makosa mengi na makosa ambayo na ni nafasi ambazo wamezipata zote wametumia. Wamepata nafasi 4 zote wamefunga.
Tutaendelea na mazoezi na kuweka mipango zaidi ya timu kuweza kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo ya ushindi. Sisi tunachotaka ni kushinda ili tuweze kufika hatua ya mbali zaidi.
Sasa turejee katika ukumbi wa Musoma uliopo Tandika, Dar es Salaam kujiunga naye Masud Lihenye ambapo huko kuna mapambano ya masumbwi.
Mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, ni eneo la Tandika kwenye ukumbi wa Musoma Bar ambapo kuna mapambano ya kimataifa ambayo yanaendelea hapa, lakini hapa nyuma yangu ni pambano la utangulizi. Tunaungana na promota wa pambano hili Elias Mlundwa, atatueleza zaidi juu ambacho kinaendelea hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi ni Elias Mlundwa, ni promoter wa masumbwi Tanzania. Na leo tuna mapambano mengi, lakini pambano linaloendelea ni kati ya Halima Vunjabei na huyu Bint Pengo. Na pambano ndio limetoka kumalizika sasa hivi, lakini kabla ya hapo tuliona na ni pambano kati ya Hali Beli pamoja na Ramadhani Kaminje.
Tumepewa taarifa kuwa kuna mabondia kutoka Ujerumani ambao wamekuja kupambana hapa. Wamefikaje Tanzania?
Tumefanya organization kwamba kuhakikisha hawa mabondia kutoka Ujerumani kwamba wanafika hapa Tanzania, lakini lengo kubwa likiwa ni kuweza kuleta ile hali ya utofauti kidogo, kwamba tumezoea mapambano mengi ambayo yanaandaliwa hapa nchini kwamba unakuta ni kati ya Watanzania kwa Watanzania, lakini sisi tumeona hiyo ni tofauti kidogo, kwamba tujaribu sasa kuleta mabondia kutoka nje, na lengo ikiwa kubwa, na lengo letu kubwa ikiwa ni kuleta ule utofauti katika hii tasnia ya masumbwi. Asante.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni promoter wa pambano hili Elias Mlundwa ambaye nilikuwa nikizungumza naye na nikiripoti kutoka eneo hili la Tandale la Tandika. Jina langu ni Masudi Lihenya wa Azam Sports.
Shukrani sana Masudi Henye kutoka hapo Tandika. Shirikisho la soka nchini TFF kupitia idara ya ufundi imefanikiwa kupata wachezaji 20 kwenye kliniki maalum ya kutafuta vijana watakaojiunga na timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys kuchukua nafasi za wachezaji ambao watavuka umri wa miaka 17 kabla ya michuano ya Afrika ya vijana itakayofanyika nchini mwaka ujao. Habari na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Ni maandalizi kuelekea michuano ya AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 yatakayofanyika hapa nchini mwakani. Zaidi ya vijana 200 wamejitokeza kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza kubahatisha nafasi za kukitumikia kikosi cha Serengeti Boys. Hii ni siku ya pili ya kliniki ya shirikisho la soka nchini TFF, ambapo mkurugenzi wa ufundi Amin Ninje na kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike wamesema licha ya kuridhishwa na idadi kubwa ya wachezaji waliojitokeza, ni vijana 20 pekee ndiyo waliopendekezwa mkoani hapa.
Mwitikio ulikuwa mkubwa, lakini hatukupanga wachezaji wangapi. Tunachoangalia wenye uwezo, unaona. Kwa hiyo kama ungekuwa 100 wenye uwezo tungechukua wote 100. Tumechukua 20. Kama in case inatokea kwamba wale wachezaji ambao wako Botswana hawatafanikiwa kuingia kwenye AFCON, tutakuwa tayari na group mbadala wa kureplace wachezaji.
The idea was how we can develop Tanzanian football, and I'm happy that I'm part of it.
Mawazo yetu yalikuwa ni namna gani ya kulikuza soka la Tanzania, na nimefurahi nimekuja Mwanza.
We came to Mwanza. We have seen a lot of good players.
Nimeona wachezaji wazuri, wachezaji wengi wamekuja, lakini kwa bahati mbaya sio kila mtu atachaguliwa.
A lot were came, but unfortunately, not everybody will be selected.
Tuna kama wachezaji 20 hivi, 22 au 23, kitu ambacho ni kizuri.
We have about 20, 22, 23 players here, and which is good.
Lakini kwa vijana ambao bado hawajapata nafasi, Amunike amesema ni wakati wa wadau wa soka kuungana katika kuendeleza vipaji vyao.
It's good that we are seeing young players.
Kitu kizuri ni kwamba tunaona wachezaji chipukizi.
It's left for us now as a country to see how we can develop them.
Kilichosalia ni kwa nchi kuona namna gani tunawaendeleza.
Nobody is perfect, but we have to develop the quality.
Hakuna mkamilifu, lakini ni lazima tuzalishe kilicho bora.
Aidha, baada ya hatua hii kukamilika katika mikoa mingineyo, TFF inatarajia kuanzisha michuano ya kanda kwa vijana hao ili kulea na kuendeleza vipaji vyao. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Timu ya mpira wa kikapu mkoa wa Kigoma ikiwa na wachezaji 15 na viongozi 9 ambao wamejiandaa kwa zaidi ya mwezi kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Taifa Cup mkoani Simiyu imeshindwa kufika mkoani humo kutokana na kukosa fedha za nauli. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Mratibu wa kikapu kanda ya Magharibi Anas Kibonajoro ndio pekee amejikuta katika mazoezi hii leo katika uwanja huu wa Gymkhana. Pengine morali imeshuka kwa wengine mara baada ya kushindwa kusafiri katika mashindano ya Taifa Cup Simiyu kutokana na ukata.
Kesho Mungu akipenda Taifa Cup inaanza, lakini Kigoma hakutakuwa na timu ambayo inashiriki. Katika kanda yangu niliwasiliana na watu wa Tabora, walikuwa na asilimia nyingi za kwenda. Shinyanga pia wana asilimia ya kwenda za hali ya juu, kwa sababu pia ni maeneo ambayo ni karibu kwa wao. Lakini sisi kama Kigoma tumeshindwa kwenda, na kule wametoa udhamini, walitoa udhamini wa malazi na chakula.
Amesema hii ni mara ya kwanza kwa timu ya mkoa kushindwa kushiriki mashindano ya Taifa Cup kwa kikapu, kisa ikiwa ni fedha. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Tumalize hivi baada sasa ya kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa michuano ya kanda ya tano, Serengeti Boys hivi ndivyo walivyopata shangwe.
Champions for 2018 also Region 5. Tanzania there with their gold medals.
Bingwa una raha yake kiasi hicho, utaposhinda ndipo ambapo unafahamu nini hasa ambacho utakutana nacho. Tunamaliza hivyo na mshike mshike viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, kwa sasa sina la ziada, nikutakie tu usiku mwema, kwa heri.